Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatahadharisha wananchi kuhusu taarifa zinazozagaa kutoka kwa mtu mmoja kuwa siku ya Jumatatu tarehe 19 mwezi huu wa Juni mwaka 2023 kwamba eti kutakuwa na maandamano ya kwenda Ikulu ambayo iko Dar es Salaam Magogoni. Taarifa hiyo ya mtu huyo anayedai kuwa ameshaifikisha polisi, mtu huyo tayari amekwisha jibiwa, na amejibiwa kwa kuyapiga marufuku maandamano hayo aliyokuwa anataka kuyaratibu. Tayari amekwisha shauriwa kwamba kama ana jambo muhimu la msingi ambalo labda anataka lisikilizwe, basi ameshauriwa atumie vyombo mbalimbali vya kisheria ambavyo anaweza akafika na kuwasilisha hoja zake bila maandamano, ili haki zingine za wananchi za kufanya kazi wakiwa huru zisiweze kuingiliwa. Jeshi la Polisi linaendelea kuwatahadharisha watu kutoshiriki hicho kinachodaiwa kuwa ni maandamano, na badala yake mnahimizwa ninyi waandishi wa habari pamoja na watu wengine kuendelea na shughuli zenu au shughuli za wananchi za kiuchumi na kijamii bila hofu. Jeshi la Polisi baada ya kutoa taarifa hii kwa muhusika halitasita kuchukua hatua za kisheria kwa mtu au kundi la watu ambao limepanga kuzusha taharuki kwa kuzuia watu wengine wasiweze kufanya kazi zao eti tu kwa sababu kutakuwa na maandamano. Njia nyingi za mtu kutaka kusikika au kufahamika kwa kufanya vitendo ambavyo wakati mwingine unajua labda wakati wake au mazingira yake sio sahihi. Unaweza ukadhani unazitumia sheria ambazo ni sehemu ya haki yako, lakini wakati huo huo ukajikuta wakati ukipambania kutaka kutekeleza au kupata fursa ya kuwa na matumizi ya haki yako, lakini pia haki yako sio kigezo cha kuingilia au kuvunja haki za watu wengine. Lakini pia sio sahihi kwa sababu una haki fulani, basi wewe ukilala asubuhi au usiku ukiamka unasema tu mimi nataka kuandamana. Lazima taratibu zifuatwe na sababu za msingi za kufanya hivyo ziwepo. Kama kuna mamlaka zingine zinaweza zikashughulikia jambo lako, huwa tunatoa ushauri, lakini si sahihi kwamba kila mtu akiamka basi anaweza akadhani kwa sababu ni haki ya kikatiba basi ataingia barabarani na kusema naandamana bila kuziangalia haki za watu wengine, na ya watu wengine wakakaa wanamwangalia tu kwamba anachotekeleza ni haki yake. Narudia, si swala la kulala na kuamka na kusema hii ni haki yangu na sasa naingia barabarani kuandamana, huku ukifanya citation ya vifungu vya kikatiba bila kuangalia haki za watu wengine. Lazima utaratibu uratibiwe na jambo hilo liwe na uzito, uzito ambao mamlaka zingine haziwezi kushughulikia jambo hilo. Ndio maana tumemshauri mamlaka zingine zipo ambazo hoja zake anaweza akapeleka na wakamsikiliza na wakamshauri vinginevyo, lakini si sahihi na kufikiri kwamba kila ukilala usiku unaweza ukaamka ukaenda barabarani ukasema naandamana na hii ni sehemu ya haki yangu. Ndio maana pamoja na kutoa taarifa, sisi bado tunalo jukumu la kikatiba pia la kisheria la kuhakikisha kwamba haki moja haiwi sehemu ya kuvunja haki zingine za watu au vikundi vya watu wengine.
Lazima bado jukumu la polisi kuratibu utekelezaji wa haki za watu uendelee kusimamiwa na jeshi la polisi, ambalo moja ya kazi yake kubwa ya msingi ni kuhakikisha kwamba utulivu unaendelea kuimarika eneo husika. Tumekuwa tukishauri mara kadhaa katika miradi yetu ya kipolisi ya mikakati ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Tunayo miradi ya kukutana na vijana kwenye maeneo ya michezo, lakini mashuleni na kwenye vyuo. Mara kadhaa tumekuwa tukiongea nao na kuwapa athari ambazo zinaweza zikawakuta kwa kushiriki kwenye vitendo ambavyo vinawapelekea wao kuvunja sheria. Miongoni mwa athari ambazo kijana anaweza akazipata ni pale anapotuhumiwa kushiriki matukio ambayo ni kinyume cha sheria, na sisi kabla ya kufanya mambo yoyote tukimkamata mtu anayetuhumiwa ni kuchukua kumbukumbu zake. Kumbukumbu ni pamoja na kuchukua alama za vidole na kuweka kumbukumbu za tuhuma ambazo yeye amekuwa akituhumiwa nazo. Hata kama huko mbeleni hatapatikana na hatia, bado sisi tutaendelea kuwa na rekodi ya kile alichotuhumiwa nacho kukifanya, hata kama hakikuthibitishwa, lakini bado ni rekodi ya tuhuma ya yeye kuwa kwenye mwelekeo ule. Kwa hiyo akija kutuhumiwa mara mbili au mara tatu kwenye mtiririko unaofanana na kile alichotuhumiwa awali, hata kama hakikuthibitishwa, sidhani kama kuna taasisi au mamlaka ambayo inataka kumchukua mtu kufanya naye kazi, mtu ambaye ana shaka, hata kama haikuthibitishwa. Kwa hiyo nawatahadharisha athari ambazo zinaweza kuwakuta vijana kuchukua mambo kiurahisi na kushiriki kwenye mambo mengine ovyo ovyo bila kuijua kesho yako. Taasisi hizi za kijeshi zinafanya kazi kisayansi, lakini miongoni mwa sifa za taasisi hizi za kijeshi ni kuweka kumbukumbu ya mtu yoyote ambaye anakutana na jeshi, kwa maana ya wakati wa utekelezaji wa majukumu